Leo imekuwa ni ngumu, kesi tunasikia zipo huko mahakamani, wanadai hela. Inaonekana asilimia kubwa ya watu waliopewa hiyo hela wameshindwa kurejesha kutokana na
Kwa hiyo mikopo ni jambo jema na la neema, lakini kilichotusababishia sasa mikopo kuonekana kwamba haiji kuwa neema tena, bali kuwa sehemu ya kunufaisha watu wachache au wahuni kutumia huu mwanya wa mikopo ya vijana kama neema kujinufaisha wao, ni kwamba kumekuwa na usimamizi ambao sio mzuri wa hii mikopo. Mikopo inatolewa kiholela bila elimu ya kutosha kwa vijana, ili hali tuna majengo ya kutosha kila kata kwa ajili ya kumbi za vijana, kwa ajili ya mambo mengine ikiwepo hili jambo la elimu kwa mikopo. Na muda mwingine taarifa za kwamba tuwe na elimu za fursa za mikopo zinakuwa ni za kujificha, kwamba mtakusanyana, we mtendaji, we hawa walete hawa kwenye vikao na nini, ili onekane kutoa lawama kwamba elimu zilikuwepo, watu hawajaja wenyewe kwenye vikao. Matokeo yake imekuwa sasa ni selective, kwamba wewe labda ni kada au ni rafiki wa kiongozi, mtapata mikopo kwenye vikundi au mtu binafsi. Huyu anaonekana ni wa mwenendo ambao labda ni mkosoaji wa mambo, ni mtu mwenye msimamo, basi unakuwa ni mtu ambao unaweza ukaikosa hii fursa ya mikopo. Kwa hiyo imekuwa kama ni mambo ya kibaguzi. Kwa hiyo hakuna involvement ya elimu nzuri kwenye mikopo kwanza, ili ilete neema, halafu hata utoaji wake wa mikopo umekuwa bias. Lakini kama haitoshi, usimamizi mbovu na wa kibaguzi unasababisha hata wale ambao pengine hawajarejesha, namna kuwafuatia wale ambao hawajarejesha fedha za serikali zipotee badala ya kuweza kuletwa ili zikopeshe watu wengine. Kwa hiyo kupitia usimamizi mbovu ambao hii mikopo ya 10% ya bajeti za halmashauri iko chini ya mkurugenzi kupitia watendaji wake wa kule chini, sasa kutofuatilia mikopo inaendelea kupotea. Na hata wale ambao walipata mikopo, kwa mfano, unaona kuna mtu amekosa kupata mkopo wa shilingi 500,000, lakini kuna mwingine amepata mkopo wa shilingi zaidi ya shilingi 150 kwa ajili ya mradi wa shilingi milioni 150 labda magari, wakati kuna watu vikundi walihitaji mikopo ya shilingi pengine milioni 1, kikundi cha shilingi milioni 3. Kwa hiyo badala ya kukopesha vikundi vya vijana 500, mnaenda kukopesha kikundi kimoja cha vijana 10 au 20. Kwa hiyo balance ya mikopo kutokana na kiwango cha mkopo uliopo haipo sawa. Kumekuwa na uendeshaji wa hovyo wa hii mikopo. Otherwise mikopo ni mizuri sana kwa vijana, lakini kuwe na uwazi kwanza. Wanaohitaji mikopo kweli wapate kwa uwazi, si kwa ukada au upendeleo wowote, iwe wazi na kuwe na ufuatiliaji makini wa mikopo ili iweze kuwanufaisha wakopaji, iweze kupelekwa kwa ajili ya kuwakopesha wengine ambao hawakukopa kwa mara ya kwanza, na serikali iweze kupata kodi kupitia watu watakao kuwa wamejiajiri na wamekuwa wana mali na kuwa walipa kodi kwa serikali, kuliko kuweza kufa bila kuweza kunufaisha vijana.
Upande mwingine nasema hivi vitu bwana, watu ni kukosa elimu, kwa sababu hii mikopo ni mikopo ambayo inatusaidia sana. Sasa kuna watu ambao wanakosa elimu, kwa hiyo wanaona kama kile kitu ni mzigo, kwa sababu amefanya kitu ambacho hakikuwa kwenye mpango wa huo mkopo. Kwa mfano, kinipa mimi mjasiriamali, nikichukua ule mkopo wangu nikauingiza kwenye biashara, ile biashara nitakavyo jinsi nitakavyokuwa naiendesha, na nikijua kama nimechukua mkopo, lazima niwe na akili kwamba huu mkopo nimechukua hii hela, kwa mimi cha kwangu pale ni faida, ule mtaji ni mkopo ambao nilichukua ambao unahitajika niurejeshe. Kwa hiyo hicho kitu ni kukosa elimu. Mimi naona watu wasaidiwe kwa elimu, haiwezi kusumbua
Na je, utakuwa tayari kuchangamkia fursa ya urejeshaji wa hiyo mikopo?
sana. Nitakuwa na mstari wa kwanza kwa sababu naelewa faida yake, faida ya mkopo huo na uelewa. Kwa hiyo nitakuwa wa kwanza kabisa kuwa wa kwanza kwenye marejesho, na pia hata kuwapa elimu wenzangu kwamba jamani, hiki kitu tufanye 1 2 3 ili upate faida na wewe ujue kabisa kwamba wewe pale ya kwako ni faida, ule mtaji sio wa kwako.
Kwa tungeomba serikali yetu iwahi kwanza ije na elimu, ituelimishe namna ule mradi, namna ya ile mikopo, watupe elimu, tukipata elimu watupe mikopo ili iweze kutusaidia, lakini wasiangalie kwamba huyu mtoto wa nani, huyu ni kada labda kwenye chama, huyu ni mtu fulani tunamfahamu, hata tukimpa hela anaweza karejesha. Hilo lingetusaidia, lakini Kwa vigezo walivyokuwa wanatumia mwanzo, kwa kweli vilikuwa ni vigumu. Ndio maana bado narudi nyuma, kuna vijana wamepewa hapa, wengine bodaboda. Mtu amemaliza form 4 hapo, hajui hata bodaboda ni nini, mradi tu anajua kuendesha bodaboda. Wanasema mjiorganize, muwe watano muweze kupata bodaboda. Ni kweli watu wamepata bodaboda, wengine zinawatia ulemavu, hata leseni hawana za kuendeshea hizo pikipiki. Wengine ndio kwanza sio wakazi wa hapa, sawa, imradi tu wapo wanaishi Makete, wamepewa hizo pikipiki. Leo imekuwa ni ngumu, kesi tunasikia zipo huko mahakamani, wanadai hela. Inaonekana asilimia kubwa ya watu waliopewa hiyo hela wameshindwa kurejesha kutokana na hawakuwa na elimu ya hiyo mikopo, lakini tungepewa elimu ingeenda sawa.
Serikali huwa inasema inatoa elimu, hasa maafisa ambao wanahusika na mikopo hiyo huwa anasema anatoa elimu. Unadhani kwamba elimu haitoshelezi ama changamoto ni hawa ambao wanaunda vikundi?
Hapana, changamoto serikali, mimi nadili moja kwa moja na serikali. Hii elimu wanayoitoa ni kwamba haitosheleshi, au tuseme hiyo elimu haiwafikii wale walengwa ambao wanahitaji wa hiyo mikopo. Mimi ninavyozungumzia hivi, na mimi nilikuwa ni miongoni mwa vijana wanaotaka mkopo. Tumefuatilia zaidi ya mwaka mmoja mpaka utaratibu mwishoni ukawa mwishoni kuweza kupatiwa hela mpaka ukaja kusimamishwa, tujapewa mkopo. Lakini tumeona kuna vikundi vingine ambao vimekuja nyuma, sisi tulikuwa mbele, vimekuja nyuma, vimepewa mkopo na mpewa mkopo, imekuwa na changamoto hiyo hiyo moja kwa moja. Kwa hiyo elimu wanayotoa haijitosheleshi.
Nini wito wako kwa serikali hasa wakati huu inapojiandaa na mpango mkakati wa kurejesha mikopo?
Asante. Wito wangu mimi ni kwamba serikali tulikuwa tunataka kama kweli wamerejesha hii mikopo na sisi tunashukuru, ila tunachotaka ni kwamba waangalie mtu yule mwenye vigezo vile, waweke vigezo ambavyo kweli vitamfanya mtu apate huo mkopo, na waangalie mtu ambaye kweli wanajua huyu tukimpa hela anaweza akairejesha, pia inaweza kumsaidia. Pia naomba kuwe na dhamana. Huu mkopo ni kweli hauna riba, ila tunaomba anayepewa ule mkopo awe ni mkazi wa Makete kweli, ila kuwe na dhamana ambayo kweli mtu atapewa mkopo, endapo atashindwa kurejesha mkopo, kuwe kuna dhamana ambayo itachukuliwa ili serikali yetu isipate hasara.